Lakini kikubwa tu kwamba tumetumia kikosi chetu cha ujenzi na wataalamu wetu. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika ni kama robo ya fedha ambayo wangetumia wakandarasi. Niwapongeze sana. Lakini kikubwa ni kujitahidi mwendane na muda. Kwa hiyo kimsingi sisi tumejiandaa, manake tunasimamia sheria na watu wanazidi kuongezeka, lazima vurugu zitakuwa kubwa hapa Dodoma. Kwa hiyo lazima tuwahi mapema. Lakini pia tulishaleta timu yetu ya kwanza, first respondent kwa ajili ya kuweka mambo sawa sawa. Lakini waambie Watanzania tuna kikosi chetu kizuri cha ujenzi makao makuu ya Dar es Salaam. Najua wanajua zaidi magereza, lakini na sisi kikosi chetu cha ujenzi cha polisi kipo. Ukitaka kujengewa kwa gharama nafuu, basi unaweza kuwasiliana na ofisi ya IGP, watakupa wataalamu ambao na hakika watakujengea nyumba na utaridhika. Ni wataalamu wana uzoefu wa kutosha. Ukiangalia ile ghorofa kuanzia chini mpaka hapa ni wataalamu wetu wenyewe. Kwa hiyo mtu binafsi, mashirika yote ya umma watakaopenda kujengewa nyumba na wanafikiri kwamba wanataka nyumba kwa bei nafuu, basi waone kikosi chetu cha ujenzi. Lakini nawashukuru kwa msaada na kazi mnayofanya. Hii inaongeza ajira. Tunahakikisha tunajitahidi kujenga angalau nyumba za familia 30 za polisi officer watakaa hapa. Kwa nyinyi ndio mtatuwezesha kuhamia hapa mapema. Lakini ndugu zangu, kikubwa ni uaminifu. Sasa ukiiba nondo sijui unamuibia nani? Ukiiba tofali sijui unamuibia nani? Maana unajiibia mwenyewe, au sio? Ndio. Maana nondo, tofali zote ni kodi mnazokata, sio? Sasa wewe unajifanya mjanja tu unaiba unakwenda kuuza. Haijakaa, imekaa vibaya, au sio? Kwa hiyo tujitahidi, mtapata riziki yenu, tutakwenda kuleta fedha, mkifanya kazi mnapata posho yenu, hatutawakopa kwa kweli. Fedha lazima ije, upate pesa yako, najua na nyinyi mna familia. Sawa sawa jamani? Sawa.